Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kufahamishe mengi yanayojiri ulimwenguni. Lakini wakati huu Marekani inadaiwa kwamba inafanya uchunguzi juu ya kuharibiwa kwa mfumo wake wa Patriot na makombora ya Urusi huko Kiev. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe juu ya hili linaloendelea. Siku mbili zilizopita Ukraine ilidai kwamba iliharibu mifumo sita ya kurusha makombora ya Kinzhal ya Urusi. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Urusi Bwana Sergei Shoigu alikuja kukanusha hilo na kusema kwamba wao ndio walioharibu mfumo wa Patriot wa Marekani ambao mfumo huo uliletwa kwa ajili ya ulinzi wa anga. Sasa baada ya kuharibiwa kwa mfumo huo wa Patriot katika mifumo miwili iliyotolewa Marekani ambao mmoja wao umeharibiwa, Marekani imesema kwamba wakati huu ni wakati wa kufanya tathmini juu ya kuharibiwa kwa mfumo wao huo dhidi ya majeshi ya Urusi. Vikosi vya wanajeshi vya Ukraine hivi sasa vina mifumo miwili ya ulinzi wa anga ya Patriot ambayo ilitolewa kama sehemu ya misaada ya kijeshi ya nchi za magharibi kwa Kiev wakati wa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko nchini Ukraine. Washington bado inatathmini ni kwa kiwango gani mfumo wao wa kombora la ardhini kwa anga la Patriot SAM uliotengenezwa na Marekani uliharibiwa kufuatia shambulio la kombora la Urusi ndani na karibu na Kiev siku ya Jumanne. Shirika la utangazaji la Marekani limenukuu chanzo ambacho hakikutajwa jina cha White House. Chanzo hicho kilidai kuwa SAM inadhaniwa kuharibiwa lakini haijaharibiwa kutokana na shambulio hilo la kombora. Hii inakuja baada ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kutangaza katika taarifa yake Jumanne kwamba mfumo wa Patriot ulipigwa na kombora la ballistic la hypersonic la Kinzhal huko Kiev. Kinzhal ilizinduliwa huku wanajeshi wa Urusi wakiendesha shambulio la pamoja na silaha za anga na za baharini za masafa marefu zinazoongozwa kwa usahihi dhidi ya vitengo vya AFU, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine. Pamoja na maghala ya risasi, silaha na vifaa vya kijeshi ambavyo vimetolewa na nchi za magharibi kwa Kiev. Kulingana na taarifa hiyo, waziri wa ulinzi wa Urusi Bwana Sergei Shoigu alinukuliwa akisema kwamba vyote hivyo viliharibiwa na majeshi yao. Hivi sasa AFU wanamiliki Patriot mbili, moja ikitolewa na Marekani na nyingine kwa pamoja na Ujerumani na Uholanzi. Mtandao wa habari wa Marekani uliripoti kuhusiana na suala hili kwamba haijulikani ni mifumo ipi kati ya hizo iliweza kuharibiwa, lakini kuchukua moja nje ya tume hata kwa muda mfupi kunaweza kuathiri uwezo wa Ukraine kwa kulinda Kiev, huku kukiwa na mashambulizi ya makombora ya Kirusi. Mifumo hiyo ya Patriot ilikabidhiwa kwa utawala wa Zelensky ndani ya mfumo wa misaada ya kijeshi inayoendelea ya nchi za magharibi kwa Kiev. Marekani na washirika wake waliongeza msaada wao kwa muda mfupi baada ya Urusi kuanza operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Moscow imeonya mara kwa mara kwamba vifaa vya kijeshi vya magharibi kwa Kiev vinaongezeka kurefusha mzozo wa Urusi na Ukraine na kuifanya Marekani kuwa mshiriki wa moja kwa moja katika mzozo huo. Uondoaji wa Urusi wa mfumo wa kombora la ardhi hadi angani SAM ambao umetengenezwa nchini Marekani MIM-104 Patriot SAM liliwekwa Kiev na kombora la hypersonic la Kinzhal ni mapinduzi ya Urusi kwa Moscow. Boris Rozin, mtaalamu wa kijeshi katika kituo cha kijeshi uandishi wa habari za kisiasa, alisema na kuongeza kuwa Patriot zaidi hivi karibuni zinaweza kupasuka pia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kwamba mfumo wa Patriot ulipigwa na kombora la balistiki la Kinzhal la hypersonic huko Kiev mnamo Mei 16. Uzinduzi wa Kinzhal ulikuja kati ya shambulio la pamoja la vikosi vya wanajeshi wa Urusi na anga na ni makombora ya masafa marefu ambayo yaliongozwa kwa usahihi na silaha za baharini pia zikatumika dhidi ya vitengo vya wanajeshi wa Ukraine pamoja na maghala ya risasi na sehemu zingine ambazo Urusi inadai kwamba ilizishambulia kwa kiasi kikubwa. Hivi sasa jeshi la Ukraine lina majengo mawili ya Patriot. Urusi ilipata ushindi muhimu kwa sura yake, Rozin alisema.
Ilionyesha kuwa hii Patriot mfumo tata zaidi ambao Marekani waliamini usingeweza kushambuliwa licha ya mabishano yote ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk, lakini pia na wote nchini Urusi karibu nayo iko katika hatari kubwa, na wanaamini kwamba wataweza kuviharibu. Urusi inaweza kuizima kabisa na ipasavyo. Baada ya kuharibu mfumo huo, Urusi itatafuta zingine. Hao wote watahakikisha kwamba mifumo hiyo yote inaweza kuharibiwa kabisa. Hata hivyo, katika kanda za video zinazodaiwa kuwa ni za kombora la Kinzhal la Urusi limegonga mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot mjini Kiev, tayari zimezua kizaazaa kwenye mitandao ya kijamii. Katika video hiyo, usiku mnene sana, lakini pia mfumo wa makombora uliofanywa na Urusi uliharibu betri za mfumo wa ulinzi wa anga wa Marekani MIM-104 Patriot, na inaweza kuonekana pia kama ilivyoonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii. Mara tu mfumo wa ulinzi wa anga unapoishiwa na makombora, mlipuko wenye nguvu hutokea mahali ambapo hurusha makombora hayo kama ilivyofanywa na wanajeshi wa Urusi. Kulingana na Rozin, picha katika swali ilipinga majaribio ya Kiev ya kusema uongo kwamba kila kitu kiko sawa. Vyombo vya habari vya nchi za magharibi vilikimbilia kudai kwamba mfumo ulioundwa na Marekani haujaondolewa kabisa, lakini umeharibiwa. Walakini ni wazi kwamba makombora ya Urusi yalifanya Patriot kutofanya kazi, hata ikiwa sehemu moja tu ya Patriot hiyo iliyoharibiwa. Kulingana na mtaalamu huyo wa kijeshi, ameongeza kuwa itachukua muda na juhudi nyingi za kurekebisha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haina haraka kufichua jinsi shambulio hilo lilivyopangwa. Rozin aliendelea na akasema kwamba inavyoonekana hapo awali kulikuwa na drones na makombora mbalimbali ambayo yalivutia kasi na mifumo hiyo ya ulinzi wa anga ya adui, ikiwa ni pamoja na huo wa Patriot. Na baada ya eneo maalum la uendeshaji wa mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot kutambuliwa, ilipigwa na mfumo wa hypersonic wa Kinzhal. Katika picha iliyochapishwa na wanablog inaonekana wazi kwamba kabla ya kombora kupiga eneo la Patriot, inaonekana wafanyakazi waligundua kuwa lengo halikuwa kitu fulani huko Kiev, lakini wao wenyewe walisema kwamba urushaji mkubwa wa makombora ulifanyika na Patriot uliharibiwa. Makombora 32 yalirushwa ili kukatiza Kinzhal, lakini pia Urusi nasema hawakuweza kuishusha na Kinzhal iliweza kugonga na kuhakikisha lengo lao limetimia kama vile walivyokusudia. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nikusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri huko ulimwenguni kupitia hapa hapa The Hill TV.